Guys, wacheni niwachanue juu mnakuwa ng'ombe za watu. If you want to know if a government or a president killed someone, yaani ukitaka kujua mtu akikufa kama serikali ilimuua ama ilihusika na kifo chake, if somebody dies and immediately serikali ina name something after them, whether ni stadium, barabara, hospitali, street, brother, sitawafunza kila kitu. I'm telling you, sitawafunza kila kitu. Inaitagwa clean up ya site. Unaweza aje sasa shuku mtu aliua mtu mwenye after amekufa amemourn mpaka akaname barabara after them? Angalia all the freedom fighters, all the political wanaitwa nini? Politicians who have been assassinated. Uangalie sooner the same government who assassinated them named something after them, na hivyo ndivyo mambo yao iliisha, na wananchi wanatosheka, no questions asked. Juu sasa Just kill someone and immortalize them. That's a trick that has been used by the ruling elite for a very long time, na muonagi juu nyinyi tena ni mang'ombe. Ati nyinyi ni nini? Simrudie, semeni mang'ombe. Akili zenyu zinakuwa kwa mikundu. It's very easy to convince watu wengi, very easy. Kuconvince watu wengi inakuwa the easiest. Social programming works best wakati watu ni wengi. Watu wachache itakuwa ngumu, lakini watu wengi unapataka hata mtu mwenye alikuwa anataka kuuliza maswali ame fold juu ame realize watu wengi wana believe the contrary, so hata yeye anajidoubt, inabidi aone ni kama wengi wape, all those people who cannot be wrong. So mimi ndo maybe na overthink, mimi ndo niko paranoid, unanielewa? Ambako unajidoubt wewe mwenyewe juu majority wako on the opposite views or on the contrary view, so hata wewe mwenyewe unajidoubt na you just let it go juu sasa hata utashinda kubishana na hao watu wote. Maybe they are right, maybe ni uko na issue juu nyinyi tena ni mang'ombe.